Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ripoti kwenye soka letu Tanzania kutokea pale Rock City Mwanza, klabu ya Young Africans ikijiandaa kwenye mchezo wa NBC Premier League ambao unachezwa kesho dhidi ya Singida Fountain Gate FC kwenye dimba la CCM Kirumba Mwanza. Ali Kamwe amefunguka baadhi ya mastaa ambao hawatokuwepo kwenye kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi. Kwa update kama hizi endelea kuwa nasi rafiki namba moja wa J&R Mtita TV, nikimaanisha rafiki wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za burudani kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe amefunguka kuhusu kukosekana kwa mshambuliaji wao kiungo Peodoh Pacome Zouzoua maarufu kama Pacome Zouzoua, ambaye hajahusika kwenye michezo kadhaa akisumbuliwa na majeruhi. Mchezo wa mwisho kucheza ulikuwa ni mchezo dhidi ya Azam FC kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ndipo ambapo Pacome Zouzoua alipata majeruhi hayo. Tukaona katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, ule ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na marudiano pale Pretoria dhidi ya Mamelodi Sundowns katika dimba la Loftus Versfeld, alikosekana Pacome Zouzoua Peodoh. Michezo iliyofuata ulikuwa ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa CRDB Bank Federation Cup. Pacome Zouzoua pia hakuhusika kwenye mchezo huo. Mashabiki wana hamu ya kufahamu Pacome kwa nini hahusiki kwenye kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi na majeraha yake yanaendeleaje. Huyu hapa Ali Kamwe, meneja wa idara ya habari au kitengo cha habari ndani ya klabu ya Young Africans na msemaji wa Young Africans, anafunguka zaidi.
Pacome bado haja recover 100% na mwalimu ameona hakuna haja ya kumlazimisha kurudi kwa haraka kwenye mchezo huu, kwa maana aingie kwenye pitch. Mchezaji sisi tunataka akirudi kwenye pitch 100% tuipate ubora wake. Kwa hiyo yupo na session zake za fitness anaendelea nazo, na tunaamini inshallah as soon as possible Pacome Zouzoua profesa mpira atarudi kwenye pitch. Tungekuwa na huo umaskini wa wachezaji, tungembeba Pacome, sio mechi hii, tutoka mechi na Mamelodi, tungewalazimisha yeye na Aucho na yao wacheze. Lakini sisi tuna hazina kubwa ya wachezaji wazuri ambao tumewasajili vizuri, tunaweza kuwatumia vizuri. Kwa hiyo tukasema tumpe mchezaji mpaka tuone sasa fitness yake imekaa vizuri, ametengemaa vizuri, ili akija aje kwa burudani wananchi. Sio unamchezesha leo kisha kutwa amerudi tena hospitali, anakaa tena miezi 4 nje. Kwa hiyo hilo jambo tumelipiga vita sisi kama Yanga.
Hiyo ndo ripoti kutoka ndani ya Young Africans, Ali Kamwe akieleza bado Pacome Zouzoua ataendelea kuwa mapumziko akiuguza majeraha yake na hawatakuwa na haraka kumchezesha katika michezo hivi karibuni mpaka pale ambapo atapokuwa fiti kwa 100% kuikabili michezo ya mashindano ambayo Yanga wanashiriki, ikimaanishwa CRDB Bank Federation Cup na michezo mingine yote ambayo Yanga watashiriki, kwa sababu kama kutakuwa na uharaka wa kumleta mchezaji mapema uwanjani, yawezekana wakarejesha majeraha yake kwa ukubwa zaidi, akaendelea kuwa na majeraha na kushindwa kuperform vile ambavyo inavyotakiwa na kuendelea kukalia mbao kwa muda mrefu. Kwa hiyo mapumziko bado kwa Peodoh Pacome Zouzoua yanaendelea, na tumeona katika picha na video ndani ya klabu ya Young Africans katika safari zao hivi sasa za hapa ndani amekuwa kuto kuhusishwa kabisa na kusafiri na kikosi husika cha Young Africans cha mwalimu Miguel Gamondi. Tunamwombea kila la heri Peodoh Pacome Zouzoua kurejea kiwanjani kwa ajili ya kuweza kurejesha furaha kwa mashabiki wa Young Africans. Maoni yako ni ya msingi sana, tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024.
Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kwa shilingi 20,000 kama form, lakini pia kwa Dar es Salaam form zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule ina mandhari nzuri, mabweni ya kisasa, vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara, maktaba na walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji, kuwezesha wanafunzi kupata ufaulu mzuri kwa vidato vyote, hususan kidato cha 4. Wanafunzi wanaomaliza wote kila mwaka wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Sullivan Provost Boys Secondary School wanatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.